Yes, hakika Data Pesa ndio habari ya mjini. Data Pesa ndio kila kitu. Endelea kufurahia kupitia Data Pesa ili uweze kupata pesa za kutosha kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John ukiniita Cisco, wala hujakosea. Nyuma ya kamera yuko Brown James. Njoo tupige story kidogo hapa. Nataka tuzungumze na friji bovu David Pasco juu ya mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Atuambie yapi matukio tata ambayo yeye ameyaona na friji lake aliwezi kugandisha. David Pasco atuambie hapa nini hasa ambacho yeye alikiona. Karibu tupige naye story. David Pasco ni mwamba kweli kweli, huyu ni mwamba wa friji bovu. David Pasco, uko vizuri?
Ala, uko fresh?
Mimi niko poa.
Mambo yanaenda?
Mungu mwema.
Wanadata wanasemaje?
Kama kawaida.
E bana, ule mchongo wa Data Pesa ule ni mchongo wa maana sana. Na nikwambie tu mimi nimeshaanza kuona maokoto yangu.
Ndio. Maana nimekwambia bwana.
Mimi na jambo langu. Mimi nikishaona jambo jipya tu.
Yes.
Ah, mimi naondoka nalo.
Ndio.
Bana, mzigo upo.
Yeah.
Data Pesa mzigo upo. Yaani ukiingia pale kwenye miamala, kwenye menu, ukifanya kila kitu, namba ya kampuni 92 92 96 mwisho, alafu namba ya kumbukumbu ni data.
92 92 96. Unaingia data.
Ukishafanya hivyo, wewe unasubiria maokoto yako.
Unachukua
Ni buku tu. Buku ambayo tosha na chips kavu.
Ni kweli.
Yaani chips kavu uli kwa buku sasa hivi. Kwa hiyo ukishatia buku pale kwenye Data Pesa, unasubiri 50,000 na kuendelea.
Yes. Unasubiri kuanzia 50,000 na kuendelea.
Sasa Valentine Day hii tarehe 14 ukitia zako pale buku unashangaa unapiga 200,000 mshindo, unaenda zako kukaa mahali na mama la mama, mnafurahia maisha. Usitie huruma, buku na faida. Buku usichukulie poa. Eh bwana, vipi?
Bwana poa mzee wangu.
Mbona umenitafuta? Nini shida tena leo?
Shida game ya jana bwana.
Ah, game ya jana ya Young Africa.
Tanzania Prisons na Yanga.
Sikapigwa Prison.
Mengi yamezungumzwa, kuna matukio pale. Sasa tukasema sisi haya huenda tujayaona, ila kuna friji ambalo aligandishi.
Linaona.
Yes.
Kweli. Jana mechi ya Yanga, Yanga amefanikiwa, ameshinda kihalali kabisa.
Ndio.
Magoli aliyofunga jana Young Africans, of course, no doubt, magoli halali. Clement Mzize, Pacome Zouzoua, classic goals. Lakini mimi sidili na magoli aliyofungwa kwa sababu magoli yamefungwa kihalali na hata goli la Tanzania Prisons la halali kabisa kwa sababu Metacha Mnata alitoka akaenda kumdaka goli mshambuliaji wa timu ya Tanzania Prisons nje ya 18, ikatokea kadi nyekundu, Metacha akaenda out, ikapigwa foul, mpira kambani.
Ndio. Mchezaji wa timu ya Tanzania Prisons.
So iko sawa kwa eneo hilo. Kuna matukio mawili au matatu ambayo yalitokea jana. Mwamuzi alikuwa ni Ahmed Arajiga kutokea Manyara. Ahmed Arajiga ameshawahi kufungiwa na kamati ya hadhi za ni kamati ya nidhamu na kamati ya maadili ya TFF.
Na hadhi ya wachezaji, okay.
Yes. Mwamba alishawahi kuadhibiwa na amekaa muda mrefu sana nje kwa ajili ya makosa kama haya, lakini pia ni mwamuzi ambaye alishawahi kuchukua pia tuzo ya mwamuzi bora wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, mwamuzi mwenye beji ya FIFA, lakini pia ni mwamuzi ambaye pia bahati nzuri ameanza kupata nafasi pia kuchezesha hata michuano mbalimbali ya CAF na vitu kama hivyo. Jana amechezesha pia under, niseme under pressure. Yaani mechi ya Yanga na Tanzania Prisons, mwamuzi unashindwa kuuhendo na kuweza kutafsiri sheria 17. Mimi naweza nikasema kuna kitu behind. Haiwezekani. Mechi mimi naamini dabi, Simba Yanga, Azam Simba, Azam Yanga, hizo ndio zinaweza kupa pressure, sio? Kwa sababu hakuna mtu ambaye ana mapenzi na hizi timu mbili, asikwambie mtu. Hakuna mwamuzi ambaye hana mapenzi na hizi timu mbili. Tumezaliwa tumezikuta hizi timu. Yanga ana miaka 89, Simba yule pale. So wao wote ni wakongwe. Kwa hiyo lazima ukiupenda mpira lazima kwanza kuna timu moja umeipenda.
Yes.
Wewe mwenyewe hapo kuna timu yako umeipenda, ingawa kwa sababu ni Mtibwa, Mtibwa kweli?
Yeah, Mtibwa ipo, Mtibwa iko Mtibwa, yeah. Yeah. Yeah.
Sawa.
Nimezaliwa nimekuta Mtibwa nyumbani kule Morogoro.
Ala, Turiani.
Yeah.
Wewe ni Mtibwa.
Mimi Mtibwa Sugar.
Sawa.
Ndio.
Basi kama ni Mtibwa kama porini huko Turiani Matombo.
Sawa. Sawa.
Basi bwana. Sasa kuna tukio ambalo lilitokea. Kuna tukio la penalty ambayo Yanga pia walipaswa kupewa penalty. Farid Malik Musa alipigwa kwenye eneo la 18, mwamuzi akapeta na alikuwa karibu kabisa pale Arajiga.
Okay.
Lakini kuna tukio la mchezaji wa Tanzania Prisons kupigwa katika eneo la 18, kuna penalty nyingine ilikuwa inatakiwa pale, mwamuzi alipeta. Tukio ambalo lilikuja kunikata zaidi mimi friji bovu ni tukio ambalo mwamba anaitwa Hamisi Mayombya. Bwana Hamisi Mayombya ni mshambuliaji hatari, jana alikuwa anawapelekesha sana Young Africans.
Ndio. Yeah.
Sasa Mayombya bwana akawa anakimbia winga ya kulia, yuko na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa wakati anaitafuta box kwa ajili ya kwenda kupiga cross goli lifungwe, Bakari akampush. Yule mchezaji akadondoka, akadondokea ndani, lakini alipigwa push akiwa nje.
Okay.
Mwamuzi from nowhere ametoka kule akakimbia akaonyesha kadi ya pili ya njano. Mayombya tayari alikuwa na kadi ya njano. Akamwonyesha kadi nyingine ya njano, mwamba aka sent off kadi nyekundu. Unajiuliza maswali, mwamuzi tafsiri yake pale ilikuwa ni nini? Kwa sababu mchezaji kwanza kapigwa konga lile push wakati anakimbia akawekewa na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yeah.
Ukiangalia zile video na nini utaona clip ndogo utaiweka ndogo sana.
Ndio.
Amewekwa chini. Alipodondoka ule mpira akaushika kwa bahati mbaya ndani ya 18.
Dhamira ya mwamuzi ameenda kuonyesha kadi kwamba mchezaji amemlaghai, amemdanganya kwamba anaomba tuta. Ameenda akamwonyesha njano, anampa nyekundu. Kile kitu alifanya makosa. Alipaswa kwanza kujiridhisha kwamba angeenda kwa line 1, kwa sababu line 1 yeye ndo alikuwa karibu na tukio. Kilichotokea ni nini? Amepigwa push, ameenda nje, amekuaje? Je, alidhamiria kujidondosha ama vipi? Why unatoa kadi kwa ajili ya kubalance? Yanga tayari alikuwa kwa pungufu. Mwamuzi anaishi maisha ya kukariri kwamba Yanga akipata kadi nyekundu na mimi ni balance upande mwingine ili game iwe sawa, asipate malalamiko au asipate lawama kwa mashabiki na vitu kama hivyo, which is very wrong. Kumbuka hivi vilabu ambavyo vinapambana kama kina Tanzania Prisons, sijui kina EF, sijui kina Biashara, kina Mtibwa, si ndio?
Kina Mtibwa, timu yangu.
Ndio timu ambazo zinapambania uhai wa kuendelea kusalia kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Sasa kama tutazipa favor hizi timu kubwa ambazo zina uwezo, zinasafiri na ndege, maisha yao classic, wachezaji wakubwa wanasajiliwa na makocha wazungu, kila kitu.
Okay.
Hizi timu ambazo zinapambana uso wa kima barabarani kila siku, wanahangaika kutafuta pointi tatu na kuja kuzionea tena nyumbani. Hivi wewe unatamani hii ligi iwe ya Simba na Azam na Yanga kila siku? Kwa nini? Kwa maana hiyo inawezekana labda ukatengenezwa ligi ya Simba, Yanga na Azam, alafu ligi ya kina Prison na watu wengine. Kwa sababu kama inaonekana favor wanaipata hizi timu kubwa tu always. Hizi timu ndogo huwa hazitazamwi. Tunataka tujue waamuzi wana shida, wana kitu gani na hizi timu za kati, alafu wana shida gani na hizi timu kubwa? Kuna kitu gani cha ziada ambacho huwa wanakipata kwa hizi timu zingine kubwa? Maamuzi ya jana amefanya mistake nyingi sana. Kuna penalty nimekuambia upande wa Farid Mussa alipigwa kiatu kwenye box, amewanyima Yanga. Baadaye amewanyima Prisons, baadaye anatoa kadi nyekundu. Kinachouma wengi ni ile kadi nyekundu ya uongo.
Ndio.
Amebalance ili asipate kelele mitandaoni. Mwaka 2027 tunaandaa michuano ya AFCON hapa Tanzania pamoja na Uganda na Kenya. Sisi tuna host mashindano yale. Mwaka huu AFCON imemalizika, hatujapeleka mwamuzi hata huyu.
Mmoja.
Hata mwamuzi wa akiba hajapeleka.
Ndio.
Tunaenda kuandaa mashindano ya AFCON. Kwa maamuzi hayo yanayoendelea, kwa sababu Kayoko alishawahi kuchukua tuzo ya mwamuzi bora. Arajiga alishawahi kuchukua tuzo ya mwamuzi bora. You understand? Ana beji ya FIFA. Elisasi alishachukua tuzo. Hao ndio waamuzi top kwenye level sasa hivi ya uamuzi hapa Tanzania. Sasa kama wanafanya makosa kama haya, do you think kwamba tunaweza tukapata waamuzi kwenye michuano ya AFCON 2027? Assessment haifanyiki tu hapa Tanzania ya kuassess waamuzi wanaofanya vizuri na vitu kama hivyo. Waamuzi wanatazamwa sasa hivi hata nje. CAF wanaangalia hizi mechi kubwa, Yanga akiwa anacheza na sijui na Biashara na nani, watu wanaangalia. Maamuzi unaanza kupimwa pale. Je, kiwango chako cha uchezeshaji kikoje? Unatafsiri vizuri sheria zako na vitu kama hivyo. Mimi ninachokiona kama wataendelea hivyo hao waamuzi, wanaenda kupoteza hata sifa kupata nafasi 2027.
Ndio.
Hatutaona waamuzi hapa Bongo.
Okay.
Hatutawapata kabisa.
Hayo ndio matukio yalikuwa tata kwenye huo mchezo.
Matukio tata, lakini pia waamuzi wanachukulia vitu poa. Iko siku watu wataingiza timu. Yaani mtu akishamuona tu Arajiga, mimi sipeleki timu, apeleki mtu timu yake. Mtu akimwona tu sijui Kayoko apeleki timu, anajua sasa tunajua kabisa bwana.
Miaisho.
Mimi tutanyongwa tu hapa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Umemaliza?
Yeah.
Kesho tena uje.
Sawa. Bwana ni David Pasco, huyo ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini wacha niendelee kukukumbusha tu ya kwamba endelea kucheza Data Pesa, ni mchezo wa kiungwana kweli kweli. Ukiwa na shilingi 1000 tuna nafasi ya kupata zaidi ya shilingi 50,000 na kuendelea. Kucheza ni rahisi mno, ingia kwenye simu yako kiganjani, alafu kisha wakisema weka namba ya kampuni bana, basi utaweka pale 929296, alafu kumbukumbu namba utaandika neno data, utaweka kiasi cha shilingi 1000, basi utakuwa na nafasi moja ya kushinda. Alafu hapo utaweka neno lako la siri kwa ajili ya kutuma huo muamala. Ukitaka uwe na nafasi nyingi za kushinda, basi utacheza zaidi ya mara moja. Zile bukubuku zako zile unavyocheza inakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kushinda. Valentine Day ndio hiyo inakuja bwana, hakikisha unazingatia maokoto ile mambo yawe vizuri kweli kweli, usije ukaathirika. Kwa heri.